Kwa majina yangu naitwa Neema John Kitumbu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nampenda Yesu, nimeokoka pia. Mimi nilikuwa nimekaa niko tu nyumbani, nikapigiwa simu na namba ya mtu ambaye nafanya naye huduma ambaye alikuwa anaitwa Yohana. Kwa akanipigia simu nikapokea. Nilipopokea akakata. Baadaye akanitumia meseji akaniambia ninaumwa sana, niko hospitali, Madam Neema, naomba kuna mjomba wangu yuko Mikumi, yeye anataka mfanye kazi, nimpe namba yako na atakulipa vizuri. Nikamwambia basi sawa, kwa sababu na mimi nataka kazi, hamna shida, mpe namba yangu. Kwa hiyo tukawa tumechat hivi, akaniambia niko hospitali, nikamtumia message unaendeleaje? Akaniambia naendelea vizuri, lakini nina matonsils siwezi kuongea. Basi na kwa sababu ile namba ilikuwa ehe, huyo mtu alinipigia, alafu baadaye nikapokea akakata, akaniambia, akanitumia message, madam ninaumwa na matonsils, niko hospitali, kwa hiyo naomba tuchati.
Huyo mtu aliokupigia wewe, aliokutumia message,
Na kwa sababu ile namba tayari nilikuwa ninayo, nikaona haina shida kwa sababu ni mtu namfahamu. Basi akanitumia akaniambia basi naomba tuchati, akaniambia nimtumie namba yako huyu mjomba wangu, nikamwambia mtumie, akawa amemtumia. Baada ya dakika mbili tatu huyo mjomba wake akawa amenipigia. Alivyonipigia akaniambia wewe ndo Madam Neema? Nikamwambia ndio mimi. Akasema kuna mjomba wangu amenitumia meseji, amenipa namba yako kwamba mimi nikupigie, nataka kufanya biashara na wewe, wewe si ni mwenyeji sana hapo Dar es Salaam? Nikamwambia ndio. Akaniambia basi mimi niko huku Mikumi mwanangu, na alikuwa anaongea kiustaarabu sana, yani kana kwamba ni mtu mzima.
anaonekana kama alikokuwa kwa alivaa suti.
Yani alivyokuwa namna ambavyo alikuwa anaongea, yani anaongea alafu kama kilugha fulani hivi, umeona. Akaniambia mimi ni mjomba wake na Yohana. Nikamwambia sawa Yohana, nimechati naye ameniambia kuhusu wewe. Akaniambia basi mimi naomba tufanye biashara, mimi niko na wageni ambao ni wazungu, kwa hiyo hawa wazungu wanafanya biashara ya vinyago. Kwa hiyo mimi nataka wasijue kama mimi napata shilingi ngapi kwenye hivyo vinyago. Kwa hiyo naomba wewe, kwa sababu uko hapo Dar es Salaam na Yohana amesema wewe ni anakufahamu na ni mwaminifu, naomba nikupe namba ya simu ya mtu ambaye nimeunganishwa na mtu, kwamba uende uongee naye hivyo vinyago, muorganize kila kitu, afu mimi nitakutumia pesa uende kwa huyo mtu ambaye anauza hivyo vinyago hapo Mwenge uvichukue, alafu kisha vichukua sasa, mimi nitakapokuja wale wazungu wasijue kama mimi tumefanya wote biashara, alafu kitakachopatikana tutagawana. Mimi nikasema hii mbona kama ni fursa.
Kwanza tucheke hapo.
Nikaona nikasema utajiri si ndio huu hapo, kwa sababu kwa jinsi alivyonipigia mahesabu akaniambia wewe ongea naye alafu utaniambia, unirudie uniambie anauza bei gani, alafu ukishamaliza utaniambia tumpunguzishe at least ili na sisi tupate cha juu.
Utajiri huu hapo.
Kaambia sawa. Akanitumia hiyo namba. Alivyonitumia hiyo namba nikampigia yule mtu. Nikamwambia bwana, nimepewa maelekezo kwamba unauza vinyago hapo Mwenge. Akasema ya, nauza vinyago, nauza vinyago. Nikamwambia sawa. Ehe, vinyago mimi nataka mzigo mkubwa. Nataka pisi 100, vinyago vya Mama Afrika. Alafu nataka na alitaka na vikoi ambavyo vimedaliziwa shanga, ehe, vya kujifunika.
Ya kufika zile.
Akanambia kikoi kimoja nitakuuzia shilingi 25,000. Nikamwambia mbona bei sana, bei gari, vikoi mbona kama vinauzwa shilingi 15,000. Akaniambia hivi vimewekewa na shanga. Nikamwambia okay. Kwa hiyo kimoja shilingi ngapi? Akaniambia vikoi nitakuuzia kimoja shilingi 18,000. Nikamwambia sawa. Nataka pisi 50. Ehe. Nikamwambia na hivyo vinyago, akaniambia kinyago kimoja kinauzwa 150,000. Nikamwambia mbona kama bei kubwa sana? Akaniambia mama, hivi vinyago mti wake ni mninga.
Watapeli wanajua hadi mninga ile.
Akaniambia ni mninga, na kwa hiyo yani ni lazima viwe, kwa sababu mimi sitaki nikuuzie alafu baadaye viende vikaharibike. Nikamwambia basi sawa. Kwa hiyo kinyago kimoja ukinipunguza, akaniambia nitakufanyia 130,000. Nikamwambia sawa. Nikamwambia basi si wait kidogo nimpigie bosi. Akanisubiri, nikampigia yule jamaa. Nikamwambia bwana, nimeambiwa hivi na hivi, nikamuelekeza. Akaniambia basi mwambie atuwekee mzigo huo pisi 100. Na hivi vikoi pisi 50. Nikamwambia sasa tunafanyaje, tunagawanaje? Nikawa nataka najua nijue kabisa dao langu ni bei gani.
Pasu kwa pasu.
Pasi kwa pasi. Akaniambia sasa mimi nitakavyowaambia nitawaambia hawa kwamba kila kinyago kimoja ni 150,000. Kwa hiyo katika vinyago 100, pata picha hapo shilingi 20,000 mara 100 unapata bei gani?
Laki 8,000, hela nyingi. Hapo unapata shilingi ngapi?
Alafu kwenye vikoi nitawaambia kila kikoi kinauza shilingi 25,000. Kwa 18,000 18,000 mimi napata 7,000 pale. Akaniambia kwa hiyo sisi tutakuja huko kesho. Kwa hiyo mzigo inabidi huyo mtu kama amesema kwenye stoku yake kuna mzigo, basi inabidi huo mzigo aweke vizuri. Nikamwambia okay sawa. Baadaye nikamshirikisha rafiki yangu, nikamwambia bwana kuna kitu sikielewi. Kaambia nini? Nikawa nimemsimulia, akasema kama watakwambia kwamba utume hela yote ujue ni matapeli. Nikamwambia basi haina shida.
Basi akanipigia tena simu akaniambia, mwanangu sasa mwambie huyo jamaa kwamba mzigo tunataka kweli, lakini vipi kuhusu kibali? Maana huo mzigo huwezi kutoka hapo bila kibali. Nikamwambia okay, basi ngoja nimpigie. Nikampigia, nikamwambia bwana vipi kuhusu, akaniambia mimi kibali nimeshakata. Nina kibali tayari, ninacho hicho kibali, lakini ili nyinyi mpate hiki kibali cha kusafirisha huu mzigo ni lazima mnipe 400,000 ili mimi niwakatie. Ni kama leseni ambayo hiyo leseni ambayo mimi nimepewa nishanunua, lakini kama nikimuuzia mtu inabidi atoe 400,000, ambayo hiyo 400,000 kwenye hiyo leseni yeye anaweza akaitumia ndani ya mwaka mzima, hata akisafirisha nchi za nje, akienda wapi anachukua tu ndani ya mwaka mzima. Nikasema okay, kwa hiyo sasa tunafanyaje dada? Akaniambia. Nikamwambia subiri niongee na bosi. Akinitumia hiyo 400,000 mimi haina shida. Akaniambia poa. Nikampigia tena yule bosi. Nikamwambia bwana amesema kibali 400,000. Akaniambia dada basi hamna shida, kwa sababu mimi nakuja kesho, wewe hiyo 400,000 kampe.
Utoe wewe.
Ehe, akaniambia dada hiyo hela ni ndogo sana unajua eh. Hiyo 400,000 ni ndogo kwa sababu ukipiga mahesabu ya hivyo vinyago 20,000 mara 100 unapata shilingi ngapi? Ni hela nyingi, bado hii 7,700 ya huku ni hela nyingi. Kwa hiyo wewe wape hiyo 400,000, mimi kesho nakuja, nikija hapo nafikia landmark hapo. Kwa hiyo nitakuja na hao, alafu nitakupa hiyo pesa, tutakodi pale Uber, wewe nitakupa hiyo pesa, utaenda kuchukua hivyo vinyago utavileta hapo hotelini. Nikamwambia baba, hapa nilipo mimi sina hata 100.
Nyekundu.
Yaani sina hata 100. Nikamwambia alafu kama wewe tayari uko na wazungu unakosaje pesa? Na huyu Yohana tayari ameshakuaminisha kwamba mimi ni mwaminifu, nitumie hiyo pesa. Sawa? Nitumie hiyo pesa, alafu mimi niende nikalipie kule kibali. Ukija kwa sababu mimi nimelipia kibali, ina maana nitakuwa na kibali, na maana hicho kibali sitakuwa nacho, hakitakuwa na faida kwangu. Kwa hiyo utakapokuja na hizo hela nikienda naenda kuchukua kibali chako na kukabidhi, kwa sababu mimi sio mfanyabiashara wa vinyago. Akaniambia, "Yaani dada wewe unashindwa kabisa kulipa hiyo 400,000, 400,000 ni hela ndogo sana dada." Nikamwambia hebu subiri kwanza, kabla ya yote naomba nimpigie Yohana niongee naye kwanza kwa sababu wewe sikuelewi. Nikampigia yule Yohana sasa. Piga ile namba akapokea, halo. Nikamwambia Yohana, huyu mtu uliyenipa mbona simuelewi? Akanikatia simu. Nikamwambia Yohana, ina maana umezidiwa kiasi kwamba huwezi kuongea na mimi? Nikamtumia message, huwezi kuongea na mimi? Hakujibu. Nikamwambia kama wewe ni Yohana kweli na umenitumia hii issue ya huyu mjomba wako, ongea na mimi. Alafu nikamuuliza wewe ni Yohana kweli? Nikamwambia kwa sababu sasa hivi kuna matapeli najua. Kwa hiyo kuna uwezekano wewe sio Yohana, usikute Yohana amepoteza simu, alafu wewe unajifanya ni Yohana. Kama ni Yohana, nipe maelekezo, tulifanya huduma mimi na wewe tulifanya huduma wapi na mimi naishi wapi, kwa sababu Yohana anajua mpaka ninapoishi.
Ndio.
Umenielewa? Kwa sababu kalikuwa ni kakijana ambako kanapiga drum. Kalikuwa kanapenda kuniita madam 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 madam. Kwa hiyo siku moja nilikuwa naumwa, walikuja na wana praise wenzangu kuniona nyumbani. Kwa hiyo nyumbani kwangu anapafahamu.
Unajua.
Kwa hiyo nikamwambia niambie ninakaa wapi. Hakunijibu mpaka leo. Kwa hiyo tukawa tumeishia hivyo tena, mjomba akawa amechikichia, akaona huyu dada ni wa mjini simuwezi, kwa hiyo akajua mimi nimeshtuka, kwa hiyo mpaka leo akawa yuko kimya mpaka leo.
Mpaka leo hajakutafuta.
Kwa hiyo mpaka leo hajanitafuta. Kwa hiyo mimi nikawa nimepona hivyo. Lakini laiti kama ningekuwa ni mtu ambaye ni Yaani ningekuwa na pesa muda ule, na laiti hata yule rafiki yangu nisingemshirikisha kwa haraka haraka, kwa sababu tayari Yohana ile namba ni ya Yohana na imekuja kabisa na jina amenipigia, namba ni Yohana.
Ungekuwa una pesa muda. Sasa Yohana ulishamtafuta?
Kila nikipiga huyo Yohana si ndio huyo hapokei simu mpaka leo na hajibu message. Kwa hiyo nikagundua kuna uwezekano Yohana alipoteza simu. Wakachukua ile line wakawa wanaitumia. Na kwa sababu tayari kuna majina labda kwenye ile simu, wakakutana na Madam Neema amenisevu, jua huyu lazima atuwea.